Soko hili ni ubia kati ya serikali na wananchi walioamua kujenga. Lakini pengine nitumie nafasi hii halmashauri kutoa onyo kwenye halmashauri zote za mkoa wa Mbeya kwamba kwenye maeneo haya ya serikali ambayo uwekezaji hautazidi hata milioni 300, msitumie fedha ya wananchi kuingia kwenye ubia. Jengeni wenyewe kwa fedha ya umma. Halafu waambieni mradi umekwisha, anayetaka kupanga apange, asiyetaka asipange. Na yasema haya kwa sababu Mbalizi ni miongoni mwa maeneo ambayo walituletea ukorofi, nafikiri unafahamu. Mpaka nilipofika na kutaka kuja kushusha yale mabanda yote, ndipo wakaanza kulipa kodi. Mheshimiwa Mwenyekiti, tangu mwaka 2016 mwezi wa 8, baada ya kodi kidogo kupandishwa kwenye ile soko kule jingine, wenzetu walikataa kulipa kodi. Nadhani karibu miaka miwili. Walikataa hapa, walikataa Sido, walikataa kila mahala. Walikataa sijui, ndio maana umekuta mahali pengine nilibadilika kweli kweli. Ukienda pale Windini nilishusha vibanda vyote bila kujali vilijengwa lini. Nilikuwa natoa signal kwamba naweza nikabomoa hata nyumba ya mtu ambaye hataki kulipa kodi ya serikali. Nilikwenda Sido nako nikataka kubomoa pote na magreda yalishakuwa tayari, na niliweka utepe kwa wiki mbili ili nimuone hata anayegusa funguo kufungua lile soko. Lengo langu lilikuwa nibomoe lote, nipoteze kabisa yale majengo ili nijenge upya kama serikali. Sasa kwenye mabanda kama haya mnayoingia kwenye ubia, niwaombe sana wananchi mnaoingia kwenye ubia huo, mjue kwamba ardhi ni ya serikali, ila kilichofanyika ni serikali imekopa hela kwa mwananchi ili mrejesheane kwa kukatana. Sasa msije baadaye mkaingia tena kwenye ukorofi wa kutaka kumiliki kwa miaka na miaka. Hili ni eneo la serikali, mtaingia kwenye mikataba kujua kodi yako uliyotumia kujengea, gharama zako, na kwamba utazirudisha kwa muda gani, na baada ya hapo utabaki kuwa mpangaji utakayelipa hela yote. Kwa hiyo mkija kujiorganize kwa pamoja mkaleta ukorofi, mimi huwa natumia Kiswahili kimoja, kwanza na kuita na kuonya, narudia tena na kuonya. Usiponisikia utazungushwa kwenye magereza za Tanzania mpaka utajuta. Kama muamini, nendeni mkauliza watu wa Sido walifanywa nini. Magereza zote hizi zilikuwa za kwao, walitishia uchawi. Na hapa si mlinitishia uchawi, si mnakumbuka lamba lamba, si tuko wote? Tuko wote mwenyekiti. Niliwaambia sogeni na mfanyeni hayo mnayotaka kuyafanya. Mkienda kwenye hizo anga najibadilisha, nitakuwepo. Mkija kwenye anga za CCM nitakuwepo. Mkienda makanisani nitakuwepo. Mwenyekiti anafahamu vizuri. Na mkienda kwenye siasa chafu nimo. Tena huko ndo niko kweli kweli. Mheshimiwa Mwenyekiti, alichokizungumzia mama yule ni swala la elimu tu, kwamba serikali iliyounda madaraka, iliyounda chama kilichounda serikali kinaitwa Chama cha Mapinduzi. Yaani sio kwamba CCM iliunda serikali kwa kuiba kura, hapana. Ni kama nyinyi ambavyo tunasema Chadema imeunda serikali ya kata. Mlimpa diwani wa kata. CCM wakakubali. Tunawasubiri tena kwenye uchaguzi. Watarudi tena watajieleza. Atakayeshinda na nyinyi mtulieni. Msianze tena kusema tumeiba. Hii ni game tu. Sijui mnanielewa. Sasa hivi mimi nashangaa kuanza kuuliza maswali. Bwana mdogo ameuliza swali zuri sana. Swala la barabara hii. Ametajwa mbunge kwa sababu labda ni wa CCM. Anzeni na diwani mliyemchagua kwenye kata yenu, kwamba mzee diwani vipi hapa? Mkiona hana majawabu mjue kwamba basi na nyie kuna mahala mlikosea, na kama mlikosea sio dhambi kujisahihisha. Hivi niwaulizeni maswali ndugu zangu, serikali zetu tulizotoka nazo miaka ya nyuma, hivi kwa kweli hata kama zilikuwa zinaongozwa na Chama cha Mapinduzi, hivi unaweza kulinganisha na serikali ya Magufuli? Serikali hii ambayo mkuu wa mkoa anaweza kuwa mstaafu muda wowote akiiba mali ya umma, unaweza kulinganisha? Zamani mkuu wa mkoa anaitwa Chalamila, mkuu wa wilaya Chalamila, mkuu sijui katibu mkuu Chalamila, si mnayafahamu hayo? Leo ipo haipo? Rais Magufuli alipofika hapa aliagiza maji yafike Mbalizi. Hivi tunavyoongea kuna mradi mkubwa wa bilioni 3 na milioni 315 Ambao unatekelezwa na saizi tuko zaidi ya 58%. Maji yaweze kufika hapa Mbalizi. Jamani, hivi hayo sio maendeleo? Tumekwenda kwenye shule ya Usongwe ile, si ndio? Tumekuta wanafunzi wako 2580. Tumekubaliana shule ile tuimege. Tumepeleka bati na kuanza haraka. Tena mzee wetu yuko pale.
Ndio mwenyekiti wa bodi.
Muda sio mrefu shule mbili zitasimama, lakini kwa msaada mkubwa sana wa serikali. Jamani, hayo sio maendeleo? Hivi ninavyoongea, engineer yuko wapi? Mtendaji, engineer uko wapi? Nataka uje ufafanue kidogo kuhusu pale stand, nini tunataka tuendelee kabla kwanza hujazungumzia. Sasa haya yote ni maendeleo ambayo yanaletwa katika halmashauri yetu. Lakini vile vile, Mheshimiwa Mwenyekiti, utakumbuka wakati tunahangaika kupima eneo lile la Iziwa lile, wananchi wenzetu wachache walikuwa bado hawajatuelewa. Ndicho kilichokuja kutokea kwenye hili eneo hapa pembeni. Kuna eneo hapa tuliliacha, halmashauri ikajizungusha, wenye hela wakalichukua, wakaamua kulipima, na sasa wao ndio wanakula fedha. Uongo kweli? Jamani, hili eneo hapo mbele hapo si lilipimwa, si ndio? Si ndio bwana? Lilipimwa, si ndio manake? Ilipima halmashauri ama ikupima halmashauri? Ni kwa sababu halmashauri tuliendelea kujizungusha, basi baada hapo mradi ukawa ni wa mtu binafsi. Sasa hivi Mheshimiwa Rais anataka kubadilisha kabisa taswira hapa mahali. Ukienda hapa uwanja wa ndege ameshatoa bilioni 14 na milioni 700 ili ziweze kutengeneza uwanja kwenye hadhi ya kimataifa. Ametoa tena bilioni 4 na milioni 600 ili ziweke taa. Juzi tunapotoka Dar es Salaam hapa palikuwa pana ukungu, ndege haikutua irudi tena Dar es Salaam.
Ni kwa mbaya sana.
Sasa tunatakiwa mji wetu huu ukiuangalia, ukipita hapa kichochoro, ukipita hapa kichochoro, kwa sababu hatukupanga mji, tumeweka mji kuwa wa Kiswahili, lakini Mbalizi yenye jina inabidi ipangike vizuri na iwe na hadhi kubwa kama zilivyo hadhi za miji mingine. Lakini shida yetu sisi tunapenda kutegesheana ngumi, sijui na Chama cha Mapinduzi au vipi, kwamba hebu ngoja nitaona mimi nitakikomoa tu Chama cha Mapinduzi. Ndugu yangu, mmechagua kweli diwani sawa, mmemkomoa CCM sawa, haina shida. Rais wa CCM, mbunge wa CCM, hivi hilo daraja linaunganishwaje hapo? Jamani, linaunganishwa hapo? Lazima likatike. Ila hata kwenye CCM msichague mwana CCM mzembe na mwizi wa mali za umma, msichague. Chagueni mtu ambaye atakuwa ni sawasawa na atakuwa kweli ana moyo wa kuwasemea pamoja na kutekeleza maendeleo. Na kwenye CCM huko nako wamejipanga. Rais Magufuli tungesema tuache michakato ya wazi ifanyike, asingeshinda kuwa rais. Uongo kweli? Kwa sababu mijitu yenye pesa ilishatawala. Uongo kweli jamani? Na ile mijitu yenye pesa mnaifahamu. Na sasa hivi inawezekana bado kuna watu wengine wanakuja wanaanza pia kuwadanganya danganya na vijisenti, sijui huyu mbunge, huyu namna hii. Thamani yako sio ya shilingi 500, thamani yako sio ya 10,000, thamani yako wewe ni ya maendeleo. Tunataka njoo upange hapa, njoo ufanye biashara hapa.